Nitakasa, nioshe katika damu, takuwa safi kabisa.
Nioshe, oh,
Safi, safi, safi kabisa, safi kabisa. Safi, safi, safi kabisa, safi kabisa. Nioshe katika damu, takuwa safi kabisa, kabisa.
takuwa safi,
Safi, safi, safi kabisa, safi kabisa.
safi kabisa.
Safi, safi, safi kabisa, safi kabisa.
Oh,
Nioshe katika damu, takuwa safi kabisa, kabisa.
damu Yesu
Yesu alivikwa miiba na kuangikwa mtini,
na kuangikwa maumivu
na maumivu si haba yaliyompata chini.
yaliyompata Yesu,
Nataka kijito hicho niende kuoga sasa, ndicho kinitakasacho na safi kabisa.
ndicho Yesu
Yesu alivikwa miiba na kuangikwa mtini,
na kuangikwa na maumivu
na maumivu si haba yaliyompata chini.
yali nataka
Nataka kijito hicho niende kuoga sasa, ndicho kinitakasacho nami ni safi kabisa.
niye ndicho na mimi safi
Safi, safi, safi kabisa, safi kabisa. Safi, safi, safi kabisa, safi kabisa.
safi ndicho
Ndicho kinitakasacho nami ni safi kabisa.
safi
Safi, safi, safi kabisa, safi kabisa.
safi
Safi, safi, safi kabisa, safi kabisa.
ndicho
Ndicho kinitakasacho nami ni safi kabisa.
oh,
Baba, kweli nimekosa, moyo wangu ni dhaifu,
moyo na dhambi
dhambi ni nyingi kabisa, nipate wapi wokovu?
nipate Yesu
Yesu kijitoni pako,
naja
naja na mimi sasa, nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa.
nioshe, oh Baba,
Baba, kweli nimekosa, moyo wangu ni dhaifu,
moyo wangu dhambi
dhambi ni nyingi kabisa,
nipate wapi?
nipate wapi wokovu?
Oh Yesu
Yesu kijitoni pako, naja na mimi sasa, nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa.
naja nioshe, oh safi,
Safi kabisa, safi kabisa.
oh safi,
Safi, safi, safi kabisa, safi kabisa.
nioshe,
Nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa.
oh
Haleluya.
Hallelujah.
Basi uko mavumbini, usione utakaa mavumbini miaka yote.
That is it. You are down in the dust. Don't feel you stay there all the years.
Uamini kuna kutolewa hapo, na mwenye uwezo wa kutoa hapo ni Mungu wa umkiri yeye aliyesema atanitoa mavumbini.
Believe there's being uplifted. And one with the power to uplift is God the founder. Confess him. Who said, he'll take me from the dust?
Mungu akuona uko mavumbini, lakini unamkiri yeye.
God to see you in the dust, but you're confessing him.
Bwana nisamehe, niko mavumbini, najua ni dhambi zangu Bwana, lakini wewe ulisema utainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwapandisha mpaka juu na kuwaketisha pamoja na wakuu.
Lord, forgive me. I'm on the dust because of my sins. But you said, you'll uplift the weak from the dust and uplift them very high and make them sit with the princes to see you confessing him.
Akuone unamkiri yeye, huku unamuonyesha shetani waliotoka mavumbini ni akina nani.
At the same time, showing the devil those who are uplifted from the dust. Who are they?
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio silaha kubwa
That is the greatest armor
ya kufika kwa mema ya Mungu, ndio silaha kubwa ya kufika kwa mema ya Mungu.
to attain the goodness of God. That is the greatest armor.
Hata ukawa na imani kubwa namna gani, lakini ili imani hii iendelee,
Even if you have a lot of peace with you and great faith with you, be enabled every time to remember what you saw,
ujaliwe kila saa kukumbuka ulioyaona, ili uwe na silaha hiyo ya kumkiri Mungu Yesu kwamba ni Bwana.
for you to have that armor with you, to confess Jesus, that is the Lord.
Silaha yake ni kukumbuka kila saa.
The weapon is remembering every time.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi ndio ujue mawazo ya Mungu kwako ni mema kila saa.
That is it. That's you should know God's thoughts unto you are good every time.
Mwanadamu lazima uelewe
As a human being, you must understand
mapenzi ya Mungu ni yapi kwako, ni mema.
the will of God unto you. What is it? It's good.
Hata ubaya huko,
Even if evil is happening around you and bankruptcy has come to your direction in your work,
kufilisika kumekuja katika kazi, changamoto hii iko, lakini Mungu akuone humtendi dhambi, huneni makufuru, umetulia, unajifunza.
this challenge is here, but God to see you not committing sin against him. You are not speaking blasphemy. You are settled. You are learning forth.
Je, changamoto hizi zimekuja?
Has these challenges come to me?
Ni Mungu anataka nisafishike mahali, nimemtenda Mungu dhambi mahali, au ni majaribu,
Does God want to purify me somewhere? Have I committed sin against God somewhere? Or maybe these are temptations.
au ameleta changamoto hizi ili anipandishe daraja lingine la imani.
Or maybe he has brought all this to me so that he may uplift me to another level of faith.
Na uliona nani aliyekuwa na changamoto kama hizo?
And whom did you see in the same challenges?
Aliyekuwa mavumbini na leo yuko juu, maana amemwamini Mungu katika mavumbi hayo.
Who was in the dust, now he's up there, uplifted. Because he believed in God in the same dust.
Yuko mavumbini kweli, lakini hapo hapo mavumbini alimkiri Yesu ni Bwana.
Down on the dust, but on the same dust, he confessed Jesus to be the Lord.
Ayubu yuko.
Job is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama wanadamu wa leo huwaoni, angalia hapa Bibliani hapa.
Like today, if you don't see human beings today, look in the Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Ayubu akarejeshwa mpaka mavumbini kabisa, akarudi kabisa fukara kabisa, ni ng'ombe, ni kondoo, kila kitu hakuna.
Job was taken down to the lowest level on the dust. Totally bankrupt. All the cattle, everything has gone away.
Mpaka mke akasema, tashikilia Mungu wako mpaka lini?
Till the wife said, for how long will you be holding on your God here?
Tena mwisho yote magonjwa yakaja sasa, mwili wote ni majipu kila mahali, tangu ajikune mpaka akachukua vigae mbao
At the end of the day, the sicknesses came upon them. The whole body was full of boils. He was scratching himself till he took a piece of
ndio anajikuna navyo, usaha kila mahali.
he was full of pearls on the whole body.
Bwana,
Lord, to God, should we just get good things only and never encounter setbacks?
kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate. Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate.
Should we just get good things to God and never encounter setbacks?
Mbona wewe ukiona dhiki unasema imetoka wapi?
Why in tribulation you say, where is this?
Mbona wewe ukiona kuma wasema kumetoka wapi?
When you get to pains, you question, where does it come from?
Aliyekwambia ukiokoka ni uzima kwenda ni nani?
Who told you when you're saved it's automatic salvation?
Haleluya!
Hallelujah.
Aliyekwambia ukiokoka maana umetubulana ni uzima kila siku ni nani?
Who told you when you're saved, because you repented your curses, now it's automatically being saved?
Haleluya! Ni nani aliyekwambia hivyo?
Hallelujah. Who told you that?
Ni nani?
Who told you that?
Haleluya!
Hallelujah.
Hapana.
Who told you that?
Kuumwa kuko, kutupwa chini kuko.
Pains are there. Being casted down is there too.
Hata mzee alikuwa chini juzi, leo amesimama.
Our elder here has been down. Today is okay.
Haleluya!
Hallelujah.
Alitupwa chini juzi,
He was down from the other day.
hakuweza kwenda kuhubiri.
He could not go to preach.
Jumatano hakuwa hapa.
On Wednesday, he's not here.
Haleluya!
Hallelujah.
Akanambia hapana.
He told me, no, no, no.
Kamwambia funga macho huko uliko, nyumbani huko.
I told him, close your eyes wherever you are, at home.
Tukaomba, akaamushwa, amechangamuka.
We prayed. Then he was raised up.
Haleluya!
Hallelujah.
Akasema lakini kuna lakini tena.
He said, but again and again and again.
Akaja pale ofisini, akamwambia funga macho.
He came to the office. I told him, close the eyes.
Tukaomba, ametupwa chini,
We prayed again.
Casted down.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Alhamisi tukasema tumuombeeni, ameinuka.
On Thursday we said, we pray for him again. He's here.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yanafanyika hiyo kwa nini?
Why is all this happening?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Umetupwa chini hivyo, lakini anamkiri Mungu wao mwanzilishi ni Mungu wa kuokoa.
Being casted down that way, but still you confess God of the founder.
Amemwekea yeye tumaini.
He has hoped in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameinuka.
He's up right now.
Amen.
Amen.